Nikaona hii sasa imekuwa, akalala na mimi mara tatu. Tulifanya hivyo, akaanza sasa kuniuza kwa wanaume. Ile shida iliingia tena hapo. Ule mama akitoka kazi, mimi sasa nimekuwa bibi ya hawa vijana wawili. Huyu ndio mwanaume alianza kunitumia mara ya kwanza, kama sijalala na mwanaume mwingine. Nikimaliza hivyo nikanyanga hivyo, ninatafuta njia nimuondokee. Si nimefunga towel, aivuruta hivyo. Nikabaki hivyo, nikabaki bila nilizaliwa. Sijui ni laana gani ilinifuata. Niko nao watano, hawajui mama yao anaishi wapi. Ndio hata mama mwingine mwenye ako na watoto wake naye asiwafanye vile tulifanya na mama yetu. Mama yangu alikuwa wa pili, naye akaenda. Mimi nilikuwa mdogo sana, sikuwa naelewa kunaenda aje.
Hello, a very warm welcome to Pashwa TV and Tales by Nelima, and here is our guest. Karibu sana mama.
Asante sana.
Labda kwa wale wanakutizama kwa mara ya kwanza unaweza waambia unaitwa nani?
Mi naitwa Lena Itheru na ninafurahi kuwa hapa. Mimi ni mzaliwa wa Meru, Tharaka Nithi County, Chogoria.
Now guys, Lena has gone through a lot. Amepitia maisha ambayo, yani ana storia tu ya kwake, ndio maana tuko hapa tumetafuta, tuko sijui hapa ni Kikuyu ama ni wapi?
Tuko Kawangware.
Kawangware.
Yeah.
Ili akaweze kutusimulia story yake. Karibu tueleze.
Asante sana. Story yangu nitaianzia kwa ufupi mahali nilizaliwa. Nilizaliwa na mama na baba, na baba yangu alikuwa na mabibi wawili. Wakati nilianza kujijua na kujielewa, ndio nilijua maisha yenye napitia. Sababu nikiwa mtoto mdogo kama wa class 1 tuliachwa na mama yetu, na tulipoachwa tulikuwa watoto 8. Wale walikuwa wakubwa walienda, na kila mtu alikuwa anaenda kivyake, na tukuwa tunajua anaenda aje, tulikuwa tunasukia tunaona fulani hayuko. Juu bibi wa kwanza alienda kwanza, mama yangu alikuwa wa pili naye akaenda. Mimi nilikuwa mdogo sana, sikuwa naelewa kunaenda aje. Wakati wa mwisho, mwisho mwisho hivyo, baba akapata mwanamke mwingine. Ndio nijielewe na nijitambue, nijue kutafuta kwenye mamangu wako. Tulichapwa kichapo mbaya sana na ule mama mwenye alikuja watatu. Alikuwa anatufungia kwa nyumba, unahesabiwa viboko ka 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 mpaka unasikia mikono inaganda. Unasikia mwili wote unauma mpaka unashindwa kuongea. Na baba yetu naye alikuwa anafanya kazi ya ufundi, yeye ameshaenda kwa market. Tumebaki na huyu mama. Na atamaliza kutuchapa hivi, atuache tumelala hapo tukilia, hakuna mwenye anaweza amuka atembee, yeye aende kwa bwana yake huko kwa market, sababu alikuwa mlevi na watakuja wamekunywa. Sasa tungesema, sababu tungeambia baba naye atatuamukia na kichapo. Ilienda hivyo ikaenda hivyo mpaka tukiwa bila tunaendelea kukua. Tukiwa kwa mto tukienda kuchota maji, tukapatana na mama fulani wa kijiji, tukamuelezea yale tunapitia na ile njaa tuko nayo, juu hata kukula ilikuwa ni shida. Akatuuliza, mjui kwenye mama yako yuko? Hapana. Na wote sasa wameenda, tumebaki wawili, wasichana wawili, mimi na mwenye alikuwa amenifuata. Hao wengine mtu alikuwa anajielewa anatoka, na anatoka kama amejificha, sababu akijulikana anaenda itaenda mambo ingine. Akatuambia, kama mtajipanga, endeni mpeleke maji kwa nyumba, mtokezee tena kama mnaenda kwa kisima ama mnatembea tembea huku kwa shamba, tupatane mbele. Mimi nitaenda niwaonyeshe njia kwenye mama yenu alienda, muingie, hata sitataka hata yeye anione. Akiwaona nyinyi ni watoto wake atawapokea. Hivyo ndio tulifanya. Na ni kweli tulienda tukafika kwa mama yetu. Mimi nilipofika nilipata mama naye kwenye alienda, alipata watoto wengine na ako kwao hajaoleka, ako tu alipewa shamba na wazazi wake.
Lakini ni muuzaji wa pombe, ile inaitwa maroa, kama hii busaa ya Waluhya. Anauza busaa na anafanya mambo zingine, sababu mama yetu hata sionangi haya kusema, sababu hata kama alikufa, hata kama angekuwa hai, haya anasema ningeyasema. Sababu gani? Yalinikera na yakaniharibia maisha yangu, singekuwa venye niko sahi. Na ningesema hivyo, ndio hata mama mwingine mwenye ako na watoto wake, naye asiwafanye vile tulifanywa na mama yetu. Sasa tulipofika pale, mimi nilikuwa msaidizi sasa wa mama kutengeneza hii marua. Nimefunzwa vile inatengenezwa na mawe, vile sisi tunatengenezanga uji na mawe. Mimi ni mtu wa kwenda kupasua kuni na ni msichana tu mdogo. Mimi ni mtu wa kulala kupika ile uji itamwagwa kwa ile kimera, ndio pombe asubuhi iamkiwe. Tulifanya hivyo. Akaanza sasa kuniuza kwa wanaume na sizielewi. Na ile wakati tulikuwa kama tumelalia masikio, venye mzazi atasema hivyo ndio utafanya. Utafanya kwa nini? Umetoka kwa baba yako, una njia ingine, hapa umekuja kwa mama yako kutafuta usalama, umepata mambo zingine tofauti. Ni kweli mimi nikapelekwa kwa mzee mwingine, alikuwa headmaster wa shule fulani. Nikaambiwa enda usomee huko. Sijui vile walikuwa wameongea, na utakuwa unafanya kazi na unalipwa na unasoma. Na saa hiyo ni class 3. Nikaenda huko, nikasoma soma. Alafu hiyo masomo yangu nasoma, huyu ni headmaster, bibi yake ni mwalimu. Bibi anamaliza mambo yake asubuhi anaenda, anabaki amelala ule mwanaume. Ananiitisha chai. Kuna siku ataniambia niletee chai na amelala hapa kwa kitanda. Kuna siku ataniambia niletee maji. Siku ya kwanza aliniambia niletee maji na kikombe. Nikampelekea maji, nikaweka kwa kastulu, amelala, akaleta mkono. Akanishika hivi sasa, ananivuruta kwa kitanda. Nikitaka kuongea akaniambia jaribu. Huyu ndio mwanaume alianza kunitumia mara ya kwanza kama sijalala na mwanaume mwingine. Na sikuongea wala nitoe sauti, sababu aliniambia ukitoa na kuua. Na ukiambia fulani bibi yake alikuwa anaitwa jina ingine, wewe sitaki kutaja hapa. Ukimwambia mimi nakuua na usijaribu kutoka hapa ama kutoa hiyo maneno nje. Anamalizana na mimi na anaamuka anaoga anaenda shule, na yeye ni headmaster wa hiyo shule. Nabaki na mimi naosha vyombo naenda shule kama nimechelewa, na sitapigwa viboko hata nikifika late, juu yeye ndiye headmaster wa wapi? Wa hiyo shule. Niliendelea hivyo, nikaona hii sasa imekuwa, akalala na mimi mara tatu.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka kama 13. Juu nilienda shule nikiwa mtu mkubwa sababu ya mashida mingi. Sasa mimi na kanguo nikale tu ka shule. Miguu tunaenda miguu tupu, hakuna kiatu, na ujue niko kwa mwalimu. Naosha watoto wake na watengeneza na wanaenda shule, wanavaa viatu na socks na mimi naenda tu hivyo mguu tupu. Ilifika nikakaa kama miezi sikumaliza mwaka. Nikatoka kama hawako. Sina bagi ati nitabeba bagi. Nikale kanguo kangu tu nimebeba na kuelekea nyumbani. Sasa nikaenda nikaelezea mama yangu bila kumeenda, akakuwa mkali sana, utarudi huko. Nikamwambia mimi sirudi, sasa kama ni kuniua uniue. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Nikarudi, nikaendelea na shule tena. Natoka ng'ambo hii naenda mbali kama Uthiru. Nikasoma vizuri vizuri, nikifukuzwa naenda vibarua nafanya, nazinunulia kile mwalimu anataka. Nikitoka shule nakuja hii kazi ya pombe. Na hapa kwa kazi ya pombe tulikuwa na challenges mingi sana. Bila nilifika class 7, Na hizo mashida, class 7 nilisoma 2 weeks, wiki 2 peke yake. Hiyo wiki ya pili, na nilikuwa mwerevu sana. Hata kuna mwalimu alikuwa amesema atanisomesha. Na akaniambia niite mzazi waongee na yeye, bila anaona ninaenda tu number 1, number 1, number 1. Na nina mashida tu. Mi nafukuzwa wiki mzima, nikirudi kwa shule mi ndio number 1. Bila nilileta mzazi, mzazi badala asikize alikuja kutusiana. Anamuuliza, kwani mimi ni kiwete? Matusi mingi sana. Wakaacha wakasema sukumana na shida zako. Hapo sasa nikatoka. Nikiwa wiki ya pili class 7. Nikitarajia tu nisome, nifanye mtihani, niende secondary kama wengine. Na nilikuwa napenda sana shule. Na ndipo hata saa hii mi nasoma Ngumbaru saa hizi nitimize ndoto yangu. Na nimegraduate last 2 weeks. Ile inaitwa basic education. Nimegraduate last 2 weeks. Juu napenda masomo sana. Kufikia hapo, mama yangu akaniambia siku moja nikitoka shule. Umesikia ni wiki ya pili class 7. Kutoka shule, kesho uendi. Ni nini? Kwa siendi kwa nini? Nimesema uendi. Asubuhi ukiamuka, ujitayarisha na uendi shule, ujipange. Kuna mahali unaenda. Sintasikiza mzazi na tulikuwa kama kondoo. Utabishana na mzazi. Mimi sasa nikatulia. Ikifika saa 2:30 nikaona kijana amekuja. Nikaambiwa sasa ni kwenda na huyu unapelekwa Nairobi. Na mimi kusikia Nairobi nasikia ni kama mtu anapelekwa ng'ambo. Tukaenda na ule kijana Nairobi, akanipeleka kwa sister yake, nikaajiriwa kazi 220, 220 shillings ndio nimeajiriwa kwa mwezi
Ilikuwa ni kazi ya aina gani?
ya nyumba.
Okay.
Na ule mama ni mama hakuwa na mtoto, ni peke yake. Nikafanya kazi mwezi wa kwanza, nikafanya wa pili, silipwi. Wa tatu, na unajua saa hiyo nilikuwa nishakomaa, nahitaji zile vitu za wamama. Nikamuuliza kwani unilipi? Na unaona mimi vile niko nahitaji hii, nahitaji hii. Akaniambia kile utataka uniambie nikununulie. Juu tuliandikiana na mama yako, pesa ni yeye nitakuwa natumia. Anatumia mama pesa Meru na mimi niko Nairobi na ni mimi natafuta. Badala anipee mimi nijue nitasaidia mama kiasi gani. Ikaenda hivyo juu sina namna na bado mimi nilikuwa na ile ushamba na tena sijakomaa vizuri nielewe hata Nairobi ni wapi. Nikavumilia nikakaa mpaka Disemba. Hiyo si ni mwaka. Mwaka kuisha sasa nikasema nitamwambia anipee pesa nikasalimie mzazi. Ndio nitoro juu ningemwambia nitaenda angekubali.
Utoroke.
Akaniambia ni sawa. Ujipange kesho nikupeleke stage. Hiyo time tulikuwa tunaenda na basi inaitwa sikumbuki jina. Akanipeleka saa 11 na hiyo basi ilikuwa inatoka Buruburu. Tulikuwa tunakaa Buruburu phase 3. Na ilikuwa 1982. Akanipeleka 5. Mimi sijai toka tangu niingie pale. Hiyo ndio siku ya kwanza nimetoka na ni usiku saa 11 tukaenda. Kufika pale bus station Machakos tukashuka. Basi ni moja tu ilikuwa inaenda kwetu. Kushuka yeye ameshuka mbele yangu. Mimi nikishuka nikiwa nyuma na yeye ndiye amenibebea kabeti, kakibeti kale kako na pesa. Juu anaona mimi ni kama nitapoteza, ndio nilifikiria. Kushuka sijui alipiga kona gani akapotea. Mimi niko na kabriefcase kangu kadogo alininunulia kakuweka tu vitu. Nikabaki nimeshika hivi. Nimemtafuta area hiyo simuoni. Na sitaki kutoka sana pale sababu hakuna kwingine najua. Nimekaa kutoka hapo 6:30 saa 1 Saa 2 imefika ya asubuhi, nikashindwa sasa nifanye nini? Sijui njia, sijui mutu, sijui kwenye tulitoka na kwenye naenda sijui, na sina pesa. Juu ningekuwa na pesa ningeulizia hapo gari ya kunipeleka nyumba. Sasa kuna watu walikuwa nauza hapa, mzee na mama hapo. Nikawaelezea shida yangu. Wakaniuliza, unajua hiyo kijiji anakaa? Nikamwambia anakaa Buruburu. Ukienda utaweza jua mlango vizuri sana. Nikifika Jericho nitajua. Wakaniambia sasa eka mzigo hapa, tukuangalilie, ukimuona urudie hapa. Sisi hatutokangi wapi? Tuko biashara. Mimi sikutaka kujua kama kuna wezi ama hakuna. Nikaingia, sikuingia gari juu sina pesa. Nikatembea mguu kutoka bus station Machakos mpaka Buruburu. Na sijui ni wapi. Nafika mahali naulizia. Naambia we tembea tembea. Mahali naulizia. Wakati nilifika nikaona hii ni Jericho. Sasa ni saa 4 ya asubuhi. Nikafika sasa, nikapiga kona nikaingia. Kuniona juu nilimpata ashafika kwa nyumba, ako starehe hapo kwa TV na kona mgeni. Nikagonga gonga. Alinishout. Akaniuliza, unakujia nini wewe umbwa hii? Nikaanza sasa kulia. Akaniambia usilie hapo, toka haraka sana ama nikufanye kitu mbaya. Nikamwambia mimi sijarudi kwa ubaya, kibeti yangu ya pesa huku nipea. Akaniambia nimekuambia utoke hapo ama nikutandike. Sasa wale majirani walikuwa pande hii wa Kisii wakanisikia. Wakaniita hapa, wakaniuliza ni nini, nikawaelezea. Na si ulituaga unaenda Meru jana? Nikawaambia vile kumeenda. Wakaniambia kuja hapa kwetu. Huyu mama alikuwa na vijana wawili ndugu zake, akawapea pesa wanipeleke mpaka kule niende nichukue mizigo yangu. Nikaenda nikachukua na nikakaa kwao. Kaniambia sasa utakaa hapa mpaka nipate pesa nikupee uende kwenu. Ile shida iliingia tena hapo. Ule mama akitoka kazi, mimi sasa nimekuwa bibi ya hawa vijana wawili. For 2 weeks. Sikujua kama nimepata mimba. Mimi nilienda kwetu nyumbani na mimba. Ya, kama sijui.
Kama hujui.
Juu hawa walikuwa wanabaki wananitumia. Ule na wananiambia usiambie dada yetu. Juu ukimwambia tutasema ufukuzwe hapa na utajua tutasema aje. Na mimi nanyamaza juu nitafukuzwa niende wapi. Ndiyo huyu dada yao anitafutie pesa ya kwenda nyumbani. Nimaliza wiki 2 nikaenda nyumbani na mimba ya Mkisii mwenye sikujua ni huyu mweupe ama ni huyu mweusi, na nikakaa kwetu na mimba yangu mpaka nikazaa. Nikarudi tu kwa ile mashida ya pombe. Nikiwa tu pale, kumbe mama ananitafutia mzee na sijui. Sasa jioni moja mtoto bili ana
Yule mdozi wako sasa. Yule mama yupi anakutafutia mzee?
huyu mama yangu, si unasikia sasa nimerudi kwetu, nimetafutiwa pesa na huyu Mkisii, huyu mama Mkisii mwenye dada ndugu zake walikuwa wananitumia.
Oh, okay. Anakutumia.
Amenitumia, amenipea pesa, nimerudi kwetu na mimba. Nikaenda kwetu na nikazaa. Bila nilizaa, nilikaa kama miezi 3. Mwezi wa 4 nikaona mtu anakuja anavuta sigara pale, mama ananiambia amka. Na amuka niende wapi? Ule ni wewe anataka. Ananitaka na simujui. Amuka ama nikuwekelee hii mwiko. Na amuka. Nikienda ananiambia nimekuja hapa juu yako, tumeongea kila kitu na mama, na wewe sasa ni bibi yangu. Bibi yangu na tujaongea na wewe, bibi yako aje? Hapana, mama anajua. Mi narudi pale. Nikiuliza mama ananiambia si hapa. Kama unataka uzuri na mimi ni usikie bila nasema, na kama si hivyo uende kwenye unataka. Siku ya pili ndiye huyo. Na alikuwa anakuja na maziwa.
Anapea mama. So nilikuja kujua walikuwa mbeleni wanakaa na mama yangu. Na juu mama yangu naye hakuwa wa bwana mmoja, alikuwa na mabwana wengi sana.
Kwa hivyo alikuwa mwanaume wa mama yako.
Yeah. Na hakuwa wa rika yake, alikuwa mdogo. Juu naye mama yangu hakuwa mtu anajiheshimu, sababu ako na huyu, kesho utaona huyu, kesho utaona huyu. Lakini huyo hajai kuja alale hapo. Hao wengine walikuwa analala. Ni kama alikuwa anajificha mahali juu ni mdogo. Siku ya tatu sijui walipanga wakiwa wapi juu walikuwa wanakunywa wote. Walienda kukunywa pengine mahali ingine. Akakuja akaniambia fulani walikuwa na kahawa mingi, ako na wafanyikazi na ameomba uende umpikie, umsaidie kupikia wafanyikazi. Nikajiandaa na mtoto wangu. Sasa mtoto amefikisha miezi 5. Tukafika pale kwa huyu mzee. Nimepikia watoto, I mean watu, kahawa imevunwa, si kahawa ikipelekwa wanatokanga mpaka usiku. Sasa amekuja usiku, mi bado niko pale. Si nitalala. Kesho sasa si nijiandae kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikaambiwa kwenye ulikuwa ni kwa bwana yako na ulishaoleka, usikuje hapa tena.
Sasa ni mama anakuambia.
Mtu akiolewa ashindangi kukanyanga kanyanga kwa kaka wa bwana yako. Sasa niliolewa aje mamu mimi na kuna tulipendania na huyu mwanaume wapi? Nimesema ukishalala kwa mwanaume hakuna kurudi kwangu. Na hivyo ndio inaendanga. Ilibidi huyu mwanaume tena jioni ni kama walikuwa wamepanga anikujia. Na sawa nikaolewa. Si nimeolewa? Sasa mtoto ako na 6 months. Tu.
Ambaye si wa ule mwanaume.
Yeah, mwenye nilitoka naye Nairobi kwa zile changamoto zingine. Sasa ni tukikaakaa mimba ingine. Nimezaa mtoto wingine, niko na wawili sasa. Acha sasa vile nilizaa huyo mtoto ndiyo changamoto za kuchapwa na kutandikwa kama ng'ombe. Nikienda kwetu rudi kwa bwana. Sasa ulinipea mtu mimi hatukujuana anani, hakuna huyu hawezi kukufanya hivyo. Nikavumilia, kazaa mtoto wa pili, wa tatu, wa nne. Wake wa nne na ule wa wangu. Sasa si wako shule wanasoma. Kwa hiyo kipindi sasa amekuwa ni shida tupu, kupigwa mambo mingi. Sasa ile kitu sana iliniudhi, nimelala usiku, mimi nilikuwa mtu anajifanyia kazi yake. Hata biashara nikaanza kuingia tuchama, nikaanza biashara. Yeye anakuja usiku saa 7. Chakula iko pale kwa sitting, amekula, amekunywa chai. Si unaona vile tumekaa kwa stool hivi. Si kitanda iko hapa, mimi nimelala hapa. Anakuja anakalia stool na niko hapa. Ako na mafuta yake. Mafuta yenye tulikuwa tunajipaka ilikuwa inaitwa Loon. Loon ilikuwa na chupa kama hii ya Arimis, kile kikubwa. Anakuja na anatoa vizuri vile mwanaume anatoanga, anaenda kwa bwana yake, kwa bibi yake. Niko tu nimelala pale nimejifunika juu nilisikia akiingia na amekula, na huwezi amuka uongee na yeye juu hiyo siku alikuwa amekuwa mkali. Anaanza sasa ni kama mtu anaenda kwa bibi kwa ile mafuta. Na amekalia hapa kwenye niko nimelala kwenye huko hapa. Na stool ndio hii. Vile unaekanga ka stool huko kwa bedroom.
Anafanya masturbation kwa lugha ya Kimombo.
Yes. Yeah. Sasa nikijifungua nasikia sitavumilia. Namuuliza baba fulani, umekosa nini? Ni shida gani uko nayo? Hapo nitawekelewa slap na niambiwe unyamaze. Nataka kukuambia kitu moja sababu unanga akili. Hii mafuta imekupita mara 100. Hii mafuta ni zaidi ya wewe mara 100. Hapo sasa itabidi niamuke pole pole sababu Wakati atakuja kwa hii kitanda nitakanyangwa juu nilimuuliza, niamuke tu pole pole kabla aweke vitu zake chini, niende nje. Mi hata kulala nje nilizoea. Niligongea majirani milango mpaka nikachoka, nikaona hii ni aibu. Nitalala huko kwa shamba ya kahawa. Na asubuhi atajifanya hakuna kitu alifanya na ataenda shughuli zake. Utaambia nani? Juu niliita ndugu zake wakashindwa na yeye. Baba mwenye aliachwa kama baba yao alishindwa na yeye, anamwambia mtu kwao. Sasa nikakaa hivyo nikavumilia, nikavumilia. Lastly, kile kilifanya mimi nitoke kwa hiyo boma, nilikuwa Mkristu wa kanisa ya PCEA na nilikuwa nimeshika kanisa sana. Nilikuwa mwalimu wa Sunday school, nilikuwa mwalimu wa Boys and Girls Brigade, nilikuwa mama wa guild, Women's Guild. Sasa hataki niende church. Siku moja akaona juu huyu mama ananga masikio, nikaoga vizuri, niko kwa bafu. Kasichana kangu ka last born kaniambia, acha nikupigie pasi nguo ukioga na wewe unipigie yangu na mimi nioge tuwe. Nikitoka kwa bafu na niliona akinoa panga vizuri sana, nikadhani anaenda kukatia ng'ombe majani. Nikitoka kwa bafu nilipata mtu kwa mlango. Hapa bila unafunguanga mlango ukitoka, umejifunika towel na karai umebeba. Anavuta sigara hivi ananifanyia Nikaona sasa hii ni shida, nikamuuliza baba fulani, ni shida gani? Akaniambia nimesema leo huko wakukanyangwi. Shida ni gani? Nimesema akukanywangwi. Na ameshika panga na anavuta sigara na
Sasa kanisani, hauendi kanisani sasa.
yeah, unajua sasa anasema hivyo kukanyangwi sababu anajua kwenye anaenda kukanyanga ni wapi. Sasa nikatoka tu pole pole, sikuongea juu niliona hapa kuna shida. Akaona siongei, akaniita jina Kasafi. Kadhambi kwa kikwetu ni Kasafi. Hiyo sasa anatafuta namna ya kunitukana. Kasafi, oh, umekuwa sasa smart, unataka kutoka. Nikamuuliza umenibatiza? Nikimaliza hivyo nikanyanga hivyo ninatafuta njia nimuondokee. Si nimefunga towel, aivuruta hivyo. Nikavaa hivyo nikabaki vile nilizaliwa. Sasa utaenda ama utanyamaza? Sasa nikafanya aje? Mtoto akaona. Akapiga nduru akikuja na leso mbio. Akanitupia, akaanza kuita shosho yake. Shosh, shosh, shosho. Huyu kuja uone vile daddy anafanya. Sasa nikajifunga leso mbio nikakimbia. Na watu wote, boma ni kubwa, wametoka wananiangalia. Nikiwa tu uchi hivyo. Nikajifunika mbio, ndio nikakimbia kwa nyumba. Ndio naye mama yake akakuja akaanza kugombana hapo, akimuuliza ni tabia gani hizi uko nazo. Sasa mimi bila niliingia, nikavaa nguo, nikaona tu ni kama msaa. Nikaeka kiatu chini, nipanguze nivae. Alikuja na fimbo kubwa, akaniwekelea hii, nikaanguka, akaniwekelea hii. Nikaona hapa sasa kifo iko hapa, pengine ile panga itabidi anikate vile alikuwa anataka. Mungu alinipea nguvu tu nikaruka pap. Juu nilikuwa nishavaa nguo, nikazunguka hivyo. Hiyo ndiyo siku nilitoka kwa hiyo boma. Na nikaenda nikiendanga kabisa. Sasa vile tena nilifika kwetu, na sikubeba chochote, vile tu nilikuwa ndio nilienda. Kwetu hakukuwa mbali. Vile nilienda kwetu, mama yangu hakutaka nikae hapo. Na saa hiyo Mungu alikuwa amenibariki, nilikuwa na biashara, nilikuwa naleta ndizi hapa Ngara. Nilikuwa nimejitia moyo sasa mpaka nikaingia kwa chama, nilikuwa naleta ndizi Ngara hapa pickup mzima. Juu kwetu ni kwa ndizi. Ndio nilienda kwetu, badala niende nitulie, mimi hata vile unaniona kulia ni ngumu sana, nililia mpaka nikazoea.
Kufika tu juu nilifika masaa ya asubuhi, nikakaa nikakaa, akakuja kuniuliza na ndugu yangu nikawaelezea. Bila niliwaelezea asubuhi ikifika, kumbe ule naye kazini yake amemwambia akuje aone kama nilifika wapi, juu ndugu yake angemfuata. Akakuja. Bili alikuja akaambiwa uende ulete senge moja juu umetusi mama mkwe.
Senge ni nini?
Senge ni ile mbuzi ndume, mbuzi wa kiume, ile kubwa sasa ya kusema pole.
Oh, okay. Oh.
Na wenye wamemwambia ni ndugu yangu na wajui wanakuanga kimoja na ule anaitwa mama mkwe. Sasa akasema ndio, juu alikuwa na mzee mwingine. Kwenda kesho yake alirauka hapo, ni kama waliongea tu na mama. Akaanza kutusiana sana sana sana. Juu tulikuwa tunachota maji mtoni, mimi nikachukua mtungi nikaenda mtoni, kumbe amenifuata. Akaenda huko mtoni akajificha mahali kwa nyasi. Nimebeba mtungi hivi nikipanda mlima, nikasikia mtu hii kamba imebeba mtungi imevuruzwa na nyuma, nimeanguka. Nikiangalia ni yeye. Sasa nikaanza kupiga nduru hapo. Huko kwa mto kulikuwa na watu kwa shamba wakakuja sasa na mawe.
Yule bwana yako sasa.
Ule ule bwana yangu, na niko kwetu saa hii. Wakakuja mbio nao wakipiga nduru, akaona sasa atauawa. Wakaanza kumtupia mawe akapotea. Bila alipotea, mimi nilipoenda ambia mama yangu akaniambia, hiyo ni sauri yako, ukitoka kwake ulikuwa unakuja hapa kwangu kufanya nini? Mimi nikajikalia hapo. Sasa siku moja mama yangu alikuwa amezeeka kitu 80 years, na mimi by that time nilikuwa na 39 years. Nikamwambia mam, acha kuamuka mapema hivyo. Ameamuka 5 asubuhi kufagia huku bila tunafagianga ushago. Nikamwambia acha kuamuka hii masaa juu niko hapa nikusaidie. Rudi ulale, asubuhi nitaamuka nifagie. Alipiga nduru, nduru kali sana. Ilifanya majirani wakuje wakisema, huyu alitoka kwao, amekuja kuniua, sijui ni nini kio kilimtoa kwa bwana yake, mpaka watu wakakuja. Mimi nikijaribu kuelezea hawa watu, sina shida na mama, nataka alale apumzike juu niko wapi, anasema hapana. Wote sasa wananiinukia. Nikaona hapa sina amani. Kuanzia hapo nikaamua sasa nitoke hapo kabisa niende kwenye nitaenda. Ndugu yangu juu ako mbali kiasi akasikia nduru akakuja. Akasema sasa atachapa huyu mama. Juu anajua kazi yake ni gani na anitaki na mimi ni wanani. Nikamwambia usijaribu kuguza mama. Tumeambiwa tuheshimu wazazi. Sasa mimi vile nitafanya ni muondokee pole pole. Hakuna haja ya upige mama ujiletee laana. Mimi hawa majirani wakaniinukia vibaya sana, vijana wakataka kunipiga. Mimi nikawaambia badala ya shida mingi nitamuondokea. Hiyo siku ndio nilimuondokea. Nikaenda hiyo tu area nikakomboa duka, nilikuwa na pesa, kakomboa kaduka na nilikuwa nauza mandizi. Wakarudi wakapatana na ule mzee wangu waniangamize. Sasa duka yangu iligongwa mara ya kwanza, ikaibiwa na nikaponea, sikuguzwa. Nikaendelea tu kuuza pale. Mara ya tatu ni Mungu aliniokoa, ndio nikakuja Nairobi. Sijui walifungua aje, nilikuwa nimelala kitu saa 7 ya usiku. Duka imefunguliwa, nilikuwa na mlango wa mbele na wa nyuma, na si mbali na kwetu, na si mbali na kwa bwana yangu. Sasa niko katikati. Walifungua, wakaingia, mimi nikasikia na wakadisconnect stima, nikasikia kuna watu. Mimi nasemanga sitakufa kabla Mungu hajataka. Hiyo siku sikukufa na hakuna mtu aliniguza. Niliamuka na hapa kwa mlango kuna mtu amesimama na amefunga mlango hivi, amesimama hivi. Niliingilia kwa miguu yake na sijui niliingia aje. Na nikatoka mbio. Bila nilitoka nikaingilia kwa shamba ya mahindi nikipiga nduru.
Watu wakakuja, wakikuja mlango imevunjwa na hakuna kitu hata moja imeguzwa kwa duka, na mimi mwenyewe sijaguzwa. Sasa walikuwa wanataka nini? Sasa nikadhani walikuwa wameamua waniue. Juu alikuwa anatembea hapo mpaka nikatafuta vijana wa area na wapikianga kahawa asubuhi wakunywe, wanikalishe mpaka nifunge. Nikifunga napelekwa kulala kwa jirani, na jirani alikuwa kazini yangu. Sasa bila niliponea hiyo, wakaanza kunikalisha hapo. Juu mtoto wangu alikuwa amefanya class 8, huyu last born. Singetaka kumuacha. Sasa bile waliendelea kunikalisha mpaka saa 3 ya usiku nafunga naenda kwa kazini yangu. Vile mtoto wangu sasa alifanya class 8, ndio mimi nilimpeleka shule na nikitokanga huko kabisa mpaka saa hizi niko Nairobi. Huku Nairobi nilikuja nikakaa Thika kwa sister yangu, naye nikakaa 1 week. Unajua mtu akiwa hana chochote hakuna mtu anampendanga. Nilimuelezea shida ni nini, although namshukuru aliniweka kwake. Ndio nipate njia ya kukuja Nairobi. Alinipeleka kwa shamba, nililima hiyo shamba wiki moja. Ya pili ikikaribia kuisha nikamwambia hapana, nataka kwenda kazi. Ananiambia tu acha nitakutafutia. Niliongea na wamama huko mpaka wakanionyesha bureau. Nikaenda kwa bureau, nikakaa siku 3, nikapata mtu wa kuniajiri Kasarani. Nikafanya kazi mwaka moja, nikarudi nikakuja Karen, nikafanya mwaka na nusu, mpaka saa hizi niko huku nitoa pesa ya kukuja Kawangware huko Karen. Na nikiwa Karen, nilikuwa na watu walikuwa wananisaidia sana. Nilikuwa na watoto wawili secondary school, kijana na msichana, na ni mimi nasomesha nikiwa huku. Kijana alipomaliza form 4, si ataenda tu nyumbani kwa baba yake, akiwekelea tu chakula, baba anakuja anapiga na teke. Anamuuliza, "Daddy, mimi nitakula wapi?" "Fuata mama yako, nilisikia alienda Nairobi mkapige malaya." Mtoto anaenda kule kwa shamba, alikuwa na simu. "Mama, iko hivi, iko hivi. Sasa mimi nitaishi aje?" Ilibidi niongee na wadosi wangu. Wakamwambia, niambia amefanya form 4, yeye akuje. Alikuja akapewa kibarua hapo ya soja. Tukingojea nipate pesa tukachukue certificate, juu alikuwa living certificate, juu alikuwa na balance. Akafanya kazi huko hapo ya soja, Karen Brooks, na ni nikifanya kazi hapo. Sasa lastly nilitoka huko nikakuja Kawangware, sababu singeishi nimeandikwa na bado miaka inasonga. Na nilikuwa naomba Mungu nikipata pesa nisebu kidogo nitajikalisa juu sina mbele, sina wazazi, sina bwana, nikae na watoto wa. Sasa mimi nikakuja Kawangware, nikaendelea na mtoto huyu mwingine naye akafanya form 4. Huyu mwenye alikuja Karen naye akafanya course, saa hii ni chef. Huyu mdogo naye ndio tunaishi na yeye. Hata kama wanikumbukangi, sijui ni laana gani ilinifuata. Niko nao watano. Hawajui mama yao anaishi wapi.
Wacha.
Hata huyu nilishughulikia Karen na nikatumia pesa zangu mingi, Mungu anajua, anikumbukangi. Hata kama mimi sitakangi kukumbuka, nilie machozi warudie. Mungu mwenyewe atawachapa. Juu nikiongea ilikuja kwa roho, nitaongea mbaya. Na waombeanga tu Mungu kwenye wako wakumbuke mama yao mwenye alilia nao. Hata hao wengine wenye wako kuja Nairobi, kama si mimi hawangekuwa venye wako. Wamepitia changamoto mingi, mimi mwenyewe nikilia nao. Mpaka saa hizi hawana mahali pa kuishi. Shamba iliuzwa juzi.
So umesema watoto hawakusaidii?
Hawanisaidia hata hakuna mwenye anajuanga mama yao ako wapi. Isipokuwa juzi msichana mmoja. Juu nimewahi ongea hii story kwingine, akaambiwa na watu. Juzi, na ni mimi ndio nimelea mtoto wake.
Juzi amewahi pitia kwangu akienda kuona mzazi wake.
Mm.
Na sio kupita ile naweza sema alinisaidia. Ni ile kupita, juu huwezi kaa miaka hujaona mamako, amekulelea mtoto, mtoto sahii ako grade 3, na unakuja tu na ngano.
Mm.
Ngano tu kilo 2.
Mm.
Sasa nawaombeanga tu Mungu. Hata hivi alinikumbuka, amusaidie tu anikumbuke zaidi.
Mm.
Sasa hao wengine hawajuangi mama yao ako wapi.
Mm.
Hata huyu niling'ang'ania sahii ni chef. Sahii ako Kilifi. Yes. Anafanya kazi.
Mm.
Sasa mpaka saa hizi mimi niko Kawangware, naendelea na maisha yangu. Sina shamba, sina mahali pa kukaa, lakini nashukuru Mungu sababu venye niko si vile nilikuwa. Anaendelea kunipea nguvu. Hata hii macho yangu unaona hii yote imefanyiwa surgery. Kama hii moja ya right ioni. Hii ioni. Lakini hii moja ya hii ya left iko sawa. Na nilifanyiwa surgery kupitia wadhamini tu. Mtu tu akakuhurumia na kwambia mahali fulani twende utasaidika. Na unaenda unasaidika. Kama si Mungu hata sahii ningekuwa nashikiwa fimbo. Na sijui ningeshikiwa na nani. Juu sina watoto wa kulili. Mwenye tuko naye ni yule mdogo, ana nguvu.
Mjukuu.
My last born.
Mm.
Ana.
Umesema ako miaka mingapi last born?
Sahii ako na 25.
Mm. Mm. Labda mami, unaweza kuwa unahisi kwamba labda vile ulishare mume mmoja na mama yako, labda watoto walikuja wakajua hiyo habari na wakajitoa, ama una feel aje?
Wanaweza kuwa walijua sababu hata huyu mzee wangu wakati nilitoka kwake, hawa vijana wawili walikuwa wakubwa, walifanya class 8, hawakuenda secondary school, wakafanya course, wakajitoa vile watoto wanaendanga kujitafutia. Walisikia mama yao hayuko, wakakuja na wakijua ile vita nimepigana nao. By that time hawakuwa na shida na mimi, sijui ilirudi ikatoka wapi. Na saa hiyo nilikuwa kwetu. Wakamuuliza mamu ako wapi. Majibu yenye alijibu wale watoto, na sioni haya hata kusema hata wasikie, sababu aliwaambia.
Mm.
Aliwaambia kile kilifanya nifukuze mama yenu hapa ni malaya kama mama yake.
What?
Wakamuuliza unajua ni malaya aje?
Mm.
Kuna shule iko hapo kando kwetu. Akamwambia nilimpata na mwalimu fulani
Mm.
na akamtaja jina hapo kwa kiwanja wakiwa wamela, si ni vijana wakubwa na wametairi. Wakamuuliza baba, ukapata mamu pale? Juu walienda wakaambia shosho yao, na huku ndilu na huyu mwanaume.
Mm.
Akawaambia hapana, niliwaambia malizeni, mkimaliza mkuje.
Na ilikuwa ukweli?
Unaweza pata bibi yako na mwanaume mwambie malizeni mkuje, ungojee wamalize ndio wakuje kwako. Ni hali ya kunichafua mimi na ya kufanya wale watoto wanichukie. Alafu mimi kwetu nilikuwa mtu ameheshimika. Acha hivyo nilikuwa nadharauliwa ni mzee tu, sisemi kwa boma. Boma wananipenda sana. Juu kanisani mimi nilikuwa na cheo mingi. Hata saa hii mimi nionekane area hiyo, upate nikisalimiwa, unaweza fikiria mimi nimewahi simama MCA. Number 2, kwa community mimi nilikuwa nafanya CSW, hawa wanaitwa saa hizi CHV. Nilikuwa nafanya kazi kwa community na Chogoria Hospital na branch ya Chogoria Hospital kama volunteer. So nilikuwa najulikana sana. Number 3, nilikuwa nasaidia wamama sana kuzaa. Nilikuwa nimetrainiwa TBA, Traditional Birth Attendant. Nilikuwa nasaidia wamama. Kwa hivyo nilikuwa najulikana huko. Unaweza sikia mtu ametumwa kutoka kule, endea mama fulani, akuja atusaidie.
Wakati CDF ziliingia Kenya, ikafika kwetu. Area ya kwetu kulichaguliwa wenye walisimamia CDF ni kama siasa ya kuchagua viongozi. Watu wa area yetu wote walikuja kwangu, wakasema Mrs. Murungi ndiye tunataka. Mpaka anashindwa huyu mama, kwani anaendanga na maboma kwa watu akiwaambia munichague? Mimi sijui, lakini wamenikujia. Utaenda upangiwe laini na nikachaguliwa, nikifika kwa nyumba ni shida. Na yeye alikuja kwa hiyo laini. Tukienda mkutano, nirudi, atakuja anza kunihesabia, mlikuwa na fulani fulani. Huyu ni retired officer wa masomo. Huyu naye ni retired officer wa kitu fulani. Na wewe unawaambianga ni retired wa nini? Namwambia wa ukulima. Utamwambia nini? Juu hiyo ni madharau. Mara mingi mi nafua nguo naanika kwa kamba, ndiyo hiyo kamba moja, kamba mbili. Anakuja na hesabu. Hizo nguo zote ni za kununuliwa na wanaume. Zangu ni ngapi hapa? Kwani nitaendea za jirani nikuje nikuanikie hapa? Si ninakuanikia zako. Sasa hiyo inakuwa ni vita. Sasa sitaki kurudia nyuma. Sasa kile kilifanya watoto wanidharau sana ni mambo ya baba yake. Na wakanichukia kabisa, hata hawakutaka kujua nilienda wapi. Na kijana mmoja second born amewahi kuja huku akaulizia kwenye niko. Na akanipigia simu, alikuwa anakaa Narok. Nikisikia mtoto wangu na niko na kama 9 good years sijamuona. Nilienda kwa barabara kumungojea. Akakuja, tukakaa na yeye, nikamtafutia kazi ya soja. Na akafanya kazi na hao wasichana walikuwa Wajaluo, wakamuandika private yaya. Huyu kijana alirudi akanikanyanga,
Kivipi?
alinichapa karibu aniue.
What? Mtoto wako anakuchapa?
Alitoka vizuri sana na akaenda kazi, na akaenda kukaa huko juu walimpea nyumba. Walimpenda sana juu ni mtu very active na mwaminifu. Siku moja akapigia huyu dada yake simu. Anaitwa Kendi. Kendi, nakuja. Unakuja? Eh. Kendi akajua huyu ndugu yake mnajuana vile mmezaliwa. Anapenda matumbo sana. Mamu, acha nikimbie ninunue matumbo nipikie fulani. Akaenda akanunua. Ni jioni kitu saa 2. Si niko kwa nyumba tu. Msichana akapika ugali kwanza. Ndio sasa awekelee kitunguu. Kabla awekelee kitunguu, mtoto wangu amefika. Na anasalimia majirani, umetupotelea. Hapana, nimemisi mama yangu sana. Enda umuone. Akaingia. Bali mamu mzuri. Akakaa. Si ni kufurahi ukiona mtoto wako miaka. Sasa akakaa hapo. Na amelala kwa ile kiti kubwa na mimi niko kwa hii ndogo hapa kwa mlango. Sasa kakaa Kendi naye anatupikia, tunaongea ongea, bila mnaweza ongea na mama yako nimkuulize, fulani, umetupotelea sana. Ati nikawapotelea kivipi? Nikamwambia, si umekaa sana bila kuja kutusalimia. Mi sina ubaya. Akaamuka kwa kiti, akavaa jacket. Nikaona amefanya hivyo kama mwanaume. Akachukua kiatu, akavaa, haya. Akachukua bag, akajiweka. Nikamuuliza, kwani unaenda? Akaniambia mimi sio fulani. Fulani sasa ni yule kijana mdogo. Akamuita jina, mimi sio Mwenda. Ni nini? Kabla nimalize ngumi gani? Kwa! Nikasikia. Nikawekwa ingine. Nikiinuka, nikawekwa gani? Sasa si nikuanguka. Nikaanguka kwa kiti hivi.
We.
Siwezi amuka. Akanikanyangia wapi? Nikidanganya Mungu ako mbinguni. Na siwezi kuja kudanganya mambo kama hayo hapa. Akaniweka hii kiatu. Ndio msichana sasa akiwa kule akasikia nimepiga nduru akipika. Akakuja mbio. Akimushika akawekwa slap. Msichana atangojea. Yeye ni kuruka kwa mlango. Akiruka kwa mlango na mimi niko chini, nikaona sasa nimebaki kukufa. Na yeye sasa ameacha kunipiga, kuna anatafuta sijui ni kisu alikuwa anatafuta huku nyuma. Nikashika msichana mguu. Nikamuangusha, sasa mimi najiburuta na mguu. Hiyo mguu ya msichana ndio iliniokoa. Angekuwa ameruka ameenda, Ningekufa. Tukipiga nduru. Ndio majirani wakakuja mbio wakiulizana, si ametuambia saa hii anakuja kuona mama yake. Tena imekuwa aje? Akasimama kwa mlango akawaambia, msikuja kuingiana na mambo ya boma yangu. Akaulizwa, boma yako umeoa mama yako? Boma yako. Ndio hao vijana sasa wakikuja na nguvu, kumbe damu ni nzito kuliko maji. Ule msichana mahali nilikuwa nimekaa, sababu nilienda nikakaa mahali juu nilikuwa nasikia mwili moto yote, damu inamwagika, sioni kitu. Amemshika, amemzungusha na nyuma, juu ameona hawa vijana wakimshika walikuwa Wateso, watamuua. Akampeleka mpaka kwa barabara na tuelewi wanamtafuta huku, ameenda wapi, ameenda wapi. Na landlord amekuja naye anasema ashikwe apelekwe polisi. Kumbe dada yake amemzungusha na wameenda stage Kawangware. Akamwambia enda direct kwa Mwenda, kwa huyu kijana yangu mdogo. Juu wawa sasa vile umefanya mamu watakuua. Mi hata kama umenipiga slapu mi sitaki kujua, wewe nakujali sababu unaenda kukufa saa hii. Akaacha ameingia gari, ameenda kwa ndugu yake kwenye kule kona. Kumbe hiyo kisirani na sababu na mimi niliacha nikilia nikimwambia umenifanya hivyo bila sababu, hata wewe umezaa. Ndio nilimwambia. Kufika tu kwa geti ya huyu kijana yangu mdogo, badala agonge tu pole pole kwa geti, fungueni hapa, fungueni hapa. Kumbe ni Masai nao masoja huko walimuwekelea zile marungu zao mpaka aliinua mikono. Akamwambia nilikuwa naenda kwa fulani, mimi ni ndugu yake, nifunguliwe. Sasa mpaka saa hizi alirudi akaenda, niliambia baba yao. Baba yao akamwambia anunue mbuzi akuje anichinjie. Na kuna siku alikuja akasema nimekuja kuomba msamaha. Na akaenda ndonyo akakuja na nyama. Nikamwambia mi yale ulinifanyia nimekusamea sababu najua Mungu na sitaki kukuuliza nilikukosea nini, mimi nimekusamea. Na tangu aende mpaka hiyo siku sijai muona. Nasikianga ako Narok, sijai muona.
Ako na familia?
Ako na familia lakini huyo mwanamke hajai muoa. Na ako na watoto wawili. Last year ndio huyu mwanamke wake ameoleka hapa Nyandarua. No.
Alimwacha akaolewa kwingine.
Iko hivyo sasa. Mpaka saa hizi mimi niko na Mungu wangu. Yes.
Pole sana mami, hiyo ni story ambayo inahuzunisha sana. Kwa kifupi tu ningependa kujua hao watoto wako wengine, mahusiano yakoje sasa hivi? Hao watoto wengine sasa, wachana huyu mwenye alikupiga, kuna hao wengine.
Mi niko na wasichana wawili na vijana watatu. Vijana wawili wakubwa, kila mtu ako kivyake. Hakuna mwenye amewahi nijulia hali, hata watakangi kujua niko wapi.
Na wako na familia?
Hata huyu wa kwanza huyu mwenye nilitoka naye wa Kisii, hata nimelea mtoto wake saa hizi, amesoma mechanics, anajifanyia kazi. Alirudi huko kwa baba yake Meru. Vile alimaliza kosi hapa kona, alirudi kwa baba yake. Akaniambia mimi venye nakuona unataabika hapa na mimi nimepata nguvu. Mimi sitakaa hapa. Acha niende kwa baba yangu, juu baba yake anafanya garage.
Mkisii.
Baba yake huyu mtoto wangu.
Oh, okay.
Mtoto wangu. Huyu ni mjukuu wa ule mtoto wa Mkisii.
Oh. Oh, okay.
Umepata? Sasa mimi nimemulea. Mpaka saa hii amekuwa mkubwa, ameanza kujifanyia kazi yake. Na baba yake mpaka saa hii hajuangi niko wapi. Hata huyu mjukuu alinipigia simu akaniambia vile alienda huko kwake, alimtoroka, akaenda Meru Town, akabaki peke yake. Sasa uhusiano wangu nao ni hao wasichana wawili, naweza sema juu hata kama mtu hakuji kukuona mnaongea kwa simu. Huyu kijana mwingine, huyu second to the last mwenye nimekwambia ako Kilifi, mwenye alisoma Anafanya chef.
Catering.
Yeah. Huyo sasa alipata accident. Alirudi akapata accident moja kubwa sana. Hata ni Mungu amemsaidia. Hii mguu ilikatikia hapa. Hii ikaenda kando na hii ikaenda kando. Na walikuwa anaishi huku Jogoo Road. Na alikuwa ameoa. Mimi nilipigiwa simu na majirani, nikaambiwa mtoto wako atakufia kwa kitanda. Sababu bibi yake ashaenda na mahali yako haezi jipea hata maji ama kujipeleka choo. Ilibidi mimi pamoja na hayo yote tuendee mtoto wangu. Nimekaa na yeye hapa 2 years. Na hiyo nguvu yangu unaona, juu ni mwanaume huwezi kaa na yeye alale kwa kiti, na mguu imefura, imewekwa machuma, imefika hapa. Ilibidi nimchukulie kanyumba kama mabati kama haka. Akae hapo, na sisi tuko hapa na dada yake. Watu wakanisaidia, wa WhatsApp, juu alikuwa na marafiki wakafanya WhatsApp, mpaka akaekwa hizo mawaya, zikakataa kupona. Akaenda akatolewa, mguu ikachipuka kidonda kubwa sana hapa. Hata sahii inatoanga damu. Tukampeleka Kijabe. Wakati bibi yake alisikia anaweza tembea, nilimuonea hapo na mizigo. 2 good years. Akakuja. Nikamuuliza, wewe unakujia nini? Hata kama ni wewe utauliza. Ule ni bwana yako. Umemwacha kwa kifo na muko mbali. Wazazi hawako karibu. Kama singekuwa karibu angekuwa hai. Aliniongelesha kizungu akaniambia, this is my husband. Nikamwambia ni sawa. Na nikiuliza naye bwana yake anaanza kulia kama chui. Analia machozi ati nimetaja bibi yake. Kamwambia sikuwa nauliza vibaya. Niko na uchungu sana kwa yale nimepitia na wewe. Na huyo alichukua mtoto wake akapeleka kwao. Na wewe yeye akakuacha akaenda kuandikwa kwingi. Kama singekuwa ungekuwa wapi? Ndio nikaambia huyu sasa mtu akiamua kuolewa anakaanga kwa hiyo ukoo ameolewa. Aniambia that's why I'm here. Sasa mimi nikaachana na watu wawili juu wanapendana wapelekane. Si umepona? Walikaa hapo karibu miezi wakahama. Juu bishop wake huyu kijana yangu alikuwa ameokoka. Bishop wake alikuja akaniambia, mama umefanya kazi mzuri sana, acha sasa nikupumzishe. Akaenda na yeye akampea nyumba, akaniambia nimempea nyumba miaka 7. Akae hapo mpaka apone kabisa na apate nguvu. Although amepata nguvu na amejitoa mwenyewe. Sio ni shukrani.
Ni kweli.
Sasa iko hivyo.
Ningependa kujua kabla mamako afariki, mliweza kusameheana?
Huyu tulisameana sana na kile kilifanya tusameane na mama yangu. Ile siku nyumba yangu iligongwa siku ya mwisho.
Mic yangu imezima. Ama ni simu imezima? Ishazima. Simu imezima?
Ni moto ama?
Oh, simu imezima?
Ni moto.
Utanisaidia tu ya sauti. Endelea tu.
Sasa ile siku nyumba yangu ilipigwa siku ya mwisho, alisikia. Na hiyo wakati nilikuwa nanunua mandizi kwa mashamba, ndio nilikuwa na mtu wa mkono nikikata, akinikatia ndio tunapeleka kwa soko. Sasa asubuhi nikitoka, juu hiyo mambo ilikuwa ya usiku. Asubuhi nikitoka kwenda kwa shamba, nilipatana na yeye hapa karibu na duka yangu. Akilia. Nikamuuliza ni nini mama? Akaniambia nilikuwa nakuja kwako. Ni nini? Ninataka kukuomba urudi nyumbani. Hata kama nimekukosea, rudi nyumbani, nimeona utakufia wapi? Nimesikia nyumba yako imepigwa, ilipigwa tena, na leo tena nimeambiwa bila ni Mungu amekusaidia, rudi nyumbani. Nikamwambia mimi sirudi nyumbani, nitakaa hapa, ile masiku Mungu amenipea ya hapa, atanipea kwingine. Wewe kaa kwako, lakini yale yote ulinitendea, Nilikusamehe. Juu nilikuwa na mpango, mtoto wangu akimaliza mtihani, nitoke na yeye. Juu hata nikirudi kwa mama nikae hapo, ule mzee atakuja bado wapi, juu wako na uhusiano. Mpaka hata kwanza kuna kitu nimesahau. Nikiwa pale nina hiyo uchungu nikilia. Walikuwa wanakuja jioni na kuku. Wamenunua kuku kubwa hii nini na ita aje njogoo. Kuna kasichana kadogo ka dada yangu kalikuwa hapo, kalikuwa kanakaa na mama yangu. Wanachinja kuku, wanasaidiana mama na huyu bwana yangu. Wanakarangia hapa nje, hata waendi kwa kitchen. Ndio sijui nisikie hiyo uchungu. Na mamu anaongea. Ako katoto kanaitwa Toto, hebu leta mwiko koroga vizuri na utoe hii nyama ya mguu hii. Mnaniitanga aje?
Dumbu.
Toa hii nyama, pea baba kulange. Hiyo ingine ikiiva, mwenye anataka kujinyonga, ajinyonge. Sasa anasema hivyo ndio nisikie, mimi niko tu hapo kwa nyumba. We ungesikia aje? Sa hiyo mimi nalia tu, nalia juu hiyo ni uchungu. Ni bwana yangu. Ni wewe ulinipea yeye. Amenidhulumu yote yale ameweza. Nimekuja kwa mama yangu kutafuta amani. Sasa mmekuja kunimalizia hapa mkikaranga kuku. Na mkarangi kama mmenyamaza, mnaongea tu. Ndio huyu naye juu ako na mwenye anamtia nguvu anasema, nipe hiyo nyama nikule. Mwenye atataka kujinyonga kama vile mama amesema, ajinyongee kwa kitunguu. Kwa kitunguu sasa.
Hey.
Sasa mimi itabidi tu niamke pole pole na machozi yangu niende nikakae kwa ndugu yangu. Wamalize kukula, kama watasindikishana ama watalala, mimi sijawahi taka kujua.
Kwani walikuwa wanakuja wanakaa bado unawaachia nafasi na mama yako?
Mimi niko kwa, sisi tulikuwa na nyumba yetu, mama ako na nyumba yake. Lakini hata pikia huko, anakuja kupikia hapa nje. Ako na meko hapa mawe kama zile tatu. Wakarangie hapo ndio nione. Sasa kama ni wewe ungefanya aje, ungeamuka uwachape?
Ni kweli hapo ni ngumu. Na baba ya watoto yuko wapi?
Baba ya watoto gani?
Aliyekuwa mume wako.
Ako Meru, na kwenye yako sahi aliuza shamba yote, akakula pesa, na mimi nikaongeleshwa na watu wa hao wa ukoo, na nikaenda mpaka huko, na nikapelekwa mpaka huko, na nikasimamiwa niongee na yeye. Nikamuuliza kwa nini unauza shamba na uko na vijana? Akawaambia kama mnataka kumpea shamba kwenu mumpee, huyu hana pointi hapa. Na watoto kila mtu ni mkubwa. Enda ukatetee pointi za baba yako. Mimi nilitoka na hao wa ukoo nao akaniambia wamemkalisha chini, amewashinda, sasa afanye vile anataka. Juu siko na nguvu ya kwenda kwa kotini ama kustaki na vijana washughulike, mimi nikaachana. Sasa ameuza shamba yote na ameuzia tu mtu wa ukoo. Kuna pesa sana, anakaa Amerika. Sasa bili aliuza, ule kijana yangu mwenye si wake, ule alinioa na yeye, ndiye amemsaidia. Hao wengine walisema wenye walikula nao wamsaidie. Sasa shamba imekuja imefensiwa yote. Akaona ikifensiwa na kanyumba kako ndani kenye tulikuwa tunaishi. Akauliza hivi ndio kulikuwa kuende? Akaambiwa kwani kulikuwa kuende aje? Si umekula pesa. Ndio sasa akipigia huyu anamwambia hatuko pamoja. Akipigia huyu mwingine hatuko pamoja. Si vijana ni watatu. Huyu sasa mwenye si wake, mwenye hakuzaa, ndiye amemsaidia. Alikuwa amenunua mahali, akaenda akahamisha kale kanyumba, akamjengea wapi? Sasa anaishi huko.
Na alikuja mazishi ya mama?
Nani?
Yule mume wako alikuja mazishi ya mama yako?
Hata alikuwa wa steering committee.
Sasa alijitambulisha kama nani?
Si wanaitanga inilo.
Labda tukienda tukumalizia mami, ningependa uzungumze na watu ambao wanapitia hali kama ya kwako.
Unaweza waambiaje?
Wenye wanapitia hali kama yangu.
Wamejipata kwa situation kama yako.
Mimi vile ningewaambia, wewe ni mama pale, unapitia magumu, kuna ya kuvumilia na yenye si ya kuvumilia. Mtu akushikie tu panga, anataka kukukata. Uwe umekosa ama hujakosa. Makosa huwanga watu wanaketi chini, wanatatua. Ikishindikana kutatulika, munatafuta namna mwenye avumilii anaondokea. Afadhali uishi ukiwa hai, hata kama una shida, uishi ukiwa hai, uishi kivyako, kuliko kukufa kifo yenye si ya Mungu. Ndio ningewaambia.
Ni kweli. Na ujumbe wako kwa watoto wako ni upi?
Na kabla sijapeleka hiyo ujumbe, niseme hii si miaka. Hata hiyo miaka ilikuwa watu walikuwa wanavumilia kwa kutojua. Ati mimi afadhali nizikwe hapa ni kwangu. Hata udungwe hii macho ukue kipofu, hapa ni kwangu. Hapa niko na share hapa sababu nimezaa hapa. Unakuwa kiwete mpaka saa hii huwezi amuka mahali huko juu ya kupigwa na mzee sababu uko na share wapi. Utatoka mapema, ukae na amani, uone watoto wako ama wajukuu wako ukiwa kwenye utakuwa, kuliko ukue kiwete ujiwezi. Wamama wa rika yako wakikula vizuri, we huwezi kula, uliwekwa maalama, ulikatwa mkono, ati unavumilia uko na share pale. Saa hizi unakaa maisha yako, na sijasema mutoke kwa mabwana zenu. Kama maneno imezindikana kutatuika, tokea mapema.
Mapema ndio best. Basi zungumza na watoto wako.
Watoto wangu ni watano. Niko na Kimathi first born, Kariuki, niko na Njeri, niko na Mwenda fourth born, Kendi ndio last. Kimathi ni my first born. Hatujai pitana na yeye mahali. Hatujai gombana na yeye. Hajai nirudishia sauti mbaya ama kunitusi ama nimwambie kitu akatae. Lakini sijui ni nini ilimtoa kwangu. Mpaka saa hizi hatakangi kujua mama yake ako wapi. Nimekaa na mtoto wake. Amesoma mechanics hapa kona. Amemaliza miaka 2. Ameenda kujitafutia. Hajawahi taka kujua hata mtoto alitoka Nairobi kivipi na anakaa aje. Hiyo ni mimi sina neno lingine kwa Kimathi. Kimathi hajai nitusi na hajai sema mama ni mbaya, lakini sijui ni nini ilimushika. Kama ni shetani, hiyo tutaomba imuondokee. Kariuki ni ule second born. Mtoto wangu alikuwa mzuri sana, hata alikuwa ananipenda sana. Lakini sijui shida ilimpata akaniwekelea mkono, akanipiga. Hata kama nilimsamehe. Kariuki kwenye uko, sina ubaya na wewe. Hata ukitafuta upate. Mungu akusaidie, isiwe ni mate yangu mbaya inaweza pata ifanya wewe upate mabaya. Si mimi. Na utaenda kwa Mungu, upige makoti, waambie Mungu akusamehe. Sababu sisi binadamu hatuna nguvu. Na ukumbuke Biblia inasema utii mzazi, kutoka kitabu ya Efeso, utie mzazi wako ndio masiku zako ziongezeke. Hapo chini inasema hiyo Efeso, ukitii mzazi naye mzazi akupatie malezi ile mazuri. Mimi sijawahi wapea malezi mbaya. Mmejua yale nimepitia na nyinyi. Nimeng'ang'ana hata kusomesha, nikibeba mandizi na hii mgongo yangu kwa milima ndio musome. Mahali ulifika ulifika. Mwenye alifika form 4 alifika. Mwenye alifanya kosi alifika. Na ni mikono yangu miwili. Mimi sijawahi sema niko na mzee, sababu hata kwa kulea si hata kasuruali ka underwear. Umewahi ona vijana wakitairi, baba anaondokea na anatoroka. Wewe mama ndio utaenda kutafuta daktari. Akuje atairi vijana, ujue atalipwa aje, ujue watakula nini na wataishi namna gani. Kwa hivyo kama mujai jua hivyo, sababu shida ya mzazi si ya kutangazia watoto.
Lakini hapo imefika nitataka mjue yale nimepitia na nyinyi. Mwenda na wewe ulipata accident na kuombeanga kila siku kwenye huko hiyo mguu ipone. Uendelee kunikumbuka. Na sijasema usiponikumbuka nitakulaani. Sikulaani mimi. Ile siku utajua mimi ni mzazi wako, hata watoto wako watakuheshimu. Njeri ako Athi River. Njeri juzi alinitembelea. Ningemuomba aendelee kukumbuka mimi ni mama yake, nilimulea akafika kwenye alifika. Hata kama wakati Njeri alifika form 3 alikatalia shule hapo. Juu baba yake alitaka kumshika alale na yeye cha nguvu. Baba yake akaanza kumfinya finya matiti.
Yule bwana yako mmoja.
Ule bwana yangu. Ndio mtoto akatoro. Kuanzia hiyo wakati akaenda Athi River kwa kazini yake mpaka wa leo. Nilijaribu kumwambia arudi shule amalize form 4, alisema nimeachia baba yangu. Sasa kama hiyo hasira ya baba yako ndio uliniwekelea hata mimi, hiyo ondoa. Kwa hivyo Mungu akusaidie uendelee kulea mtoto wako mahali nilimfikisha, na usisahau na mzazi wako, ndio hata huyo wako akukumbuke. Kendi tuko na yeye. Kendi ningemuombea Mungu amsaidie apate kazi nzuri. Sababu Kendi akipata hata kama ni shilingi 2. Na sisemi hivyo vile watoto wanasemanga, wazazi kuna mtoto anapenda. Hakuna mzazi hata mmoja anachukia mtoto wake. Mtu anasemanga hivyo, ule kijana yangu aliniletea ngiri 1. Si ati mwenye yako niletea ni mbaya. Pengine hakupata.
Ana.
Ndio nawaombea mkipata msisahau na mzazi, na si mimi peke yangu, hata baba yenu ni muza. Sababu hamtawahi pata baba mwingine. Hata kama alifanya bili alifanya, hata mwenye alifukuza kwa boma, huyo ndio baba yenu. Hata upate mzungu, huyo ndio baba ya, na ndiye anaweza kukubariki. Mimi sina maneno ingine.
Ni ujumbe mzito sana. Nimesema asante sana Lena kwa muda wako, kwa kuzungumza nasi hapa.
Asante.
Basi mtazamaji, umekuwa unazungumza nasi hapa. Tumekuwa na Pashwa TV pamoja na Tales by Nelima, na tumekuwa tunazungumza na mama hapa, amesema jina lake ni
Lena Itheru. Yeah.
Asante sana. Stay tuned for more stories to come.